Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutuzindulia, na kuna watu wa usalama ambao wanaongozana na ngalawa hizi wakiwa maisha, ili ikitokea dharura basi lolote liweze likafanyika. Na kuna doria limewekwa kule kwa ajili ya kufika, kupima na kurudi, kuweza kufika na kurudi. Na nikumbushe tu kwamba ngalawa hizi zina, kila ngalawa ina ujumbe. Kuna ngalawa ambayo ina ujumbe unaosema ukimwi bado upo. Kuna ngalawa yenye ujumbe unaosema nenda ago, rudi na faida, usirudi na ukimwi. Kuna ngalawa unaosema mimi najitambua, naenda kupima, na ujumbe mengine ambayo yamo katika ngalawa namba 1 na namba 2, 3, 4 hadi 5. Na kama ulivyosema, umetoa nasaha nzuri kabisa ambazo zinaweza zikawashitua wananchi hawa wa Tumbe. Naomba tuwashangilieni wanawake vigelegele, ngalawa zinakuja zote na tayari wamepita. Ngalawa moja kwenye mstari wa usalama, zinakuja hapa mbele kupaki. Watoto tafadhalini sana msiingie kwenye maji. Wageni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali tusogee huku tuweze kuzipokea hizi ngalawa. Tusogeeni huku waandishi wa habari pamoja na watu wengine. Ngalawa zimepita katika mstari wa usalama na mstari wa ulinzi, na manahodha watakuja kutuletea hapa kutuambia kwamba ni ngalawa gani ambayo imeshinda. Siwezi kusogea kwa mbali kwa sababu najua sauti haitafika, lakini wananchi naomba msogee kule pamoja na viongozi kuweza kuzipokea hizi mbio zetu za ngalawa. Naomba msogee muweze kuzipokea hizi shiriki. Ngalawa zote 7 wamefika na tayari wamepita kwenye mstari wa ushindi. Ngalawa namba 3, namba 4. Mtumbuize jamani, vijana wadogo. Nendeni kule bwana, nendeni kule chini.
Mshindi wa mwanzo wa riziki ngalawa leo ni Juma Hassan Ali, namwomba aje mbele. Piga makofi.
Inaitwa nilijua, alijua kama anatokea nafasi ya kwanza. Alijua huyu kama anatokea mshindi wa kwanza.
Jina naitwa Juma Hassan Ali
Shughuli yetu ya mwanzo.
Shitumbe.
Matangazo.
Nimeshiriki mashindano itakuwa hii kwangu mara ya tatu. Nimejisikia kwa ninavyojipanga katika mashindano yangu.
Unahisi labda pengine wakati unakwenda kushindana ulikuwa una dhamira ama ulikuwa unahisi kwamba utaweza kushinda mashindano?
Nilikuwa nina uhakika haswa kama mimi nitashinda kwa sababu nimejipanga vya kutosha.
Changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Hamna isipokuwa tu safari njema na safari nzuri tu ndio kutana nayo.
Je, ikitokezea mashindano mengine kama hayo upo tayari kushiriki?
Niko tayari.
Shukrani sana.